Kwa hiyo nimekuwa na maisha ambayo kwa miaka mingi nimekuwa nikisumbuliwa na wamama ambao walikuwa na mapepo. Nimesema nilikuwa katika kipindi hicho nimeshakaa na wamama mbalimbali wanne katika wakati mbalimbali, na wote hao walikuwa na matatizo ya mapepo. Na katika maisha hayo ya kuishi na hao wamama nilikuwa nimetokewa na matukio mengi ya ovyo. Ninaposhindwa kutekeleza matakwa ya pepo nilikuwa naadhibiwa. Aidha najikuta nimefukuzwa kazini, nimeshafukuzwa kazi nyingi, au biashara zangu kuharibika kabisa, au matatizo ya maradhi, au misiba. Kwa hiyo ilikuwa tu ninakuwa na amani ikiwa tu ninatekeleza masharti ya wale mapepo. Sasa narudi tena kwa hawa ndugu zangu ambao walikuwa wananibariki, huyo Nabii Obedi na yule mama mchungaji. Nimesema tukio la kwanza walikuwa wamenibariki nikapata huo mradi wa Mwanza wa 58 million, lakini tena baadaye nimewapigia simu kwamba nimeishiwa, jamani nifanyeje? Wakasema subiri, utaratibu ni ule ule, fumba macho. Wao wako Kampala, mimi niko Dar es Salaam, niko Kibaha hapo. Fumba macho tuombe. Kwa hiyo nafumba macho, namsikia anasema, Baba Mungu, wewe Mungu unakumbuka huyu bwana Mashaka alivyotusaidia, wewe ulitutuma kwake ili atusaidie. Huyu bwana alitimiza wajibu wake. Sasa hivi huyu bwana ana matatizo, Baba Mungu msaidie. Basi naambiwa fumbua macho, nafumbua macho. Haya, sasa iko hivi, Mungu anasema kwamba kuna mkoa huko Tanzania ambao unapakana kwa Kenya, kuna mkoa, kuna Mombasa, lakini huko Tanzania kuna mkoa ambao sisi hatujui jina lake. Sasa kwenye mkoa huo utapata kazi. Hiyo kazi itakuwa utakwenda kufanya ukarabati kwenye shule ya sekondari. Hiyo shule ya sekondari huo mradi utakuwa milioni 52. Kwa hiyo basi, na baada ya mazungumzo, na uelewe ninazungumza mbele ya watoto wangu na marafiki wanasikia. Kwa kesho yake saa 3, saa 4 napigiwa simu. Nachukua simu, nauliza nani mwenzangu, ananiambia okay, naulizwa wewe ni Mashaka Kalamba, namwambia ni mimi ndio. Unaongea na engineer hapa, engineer wa jiji la Tanga. Kuna kazi uliwahi kubid tenda huko siku za nyuma nyuma sana, inawezekana umesahau. Ilikuwa ni ya kufanya maintenance, kufanya ukarabati kwenye shule ya Galanos Secondary School. Kwa hiyo tenda wewe umeshinda, kwa hiyo njoo. Kwa hiyo natoka naenda. Natoka huko Kibaha na kwenda nafanya kazi hiyo ya Galanos Secondary School nafanya, na kama alivyosema yule nabii ni mradi wa milioni 52. Ni kweli nakuta milioni 52. Haya, naketoka hapo tena nikapata tena mradi mwingine, ukawa mradi wa kujenga. Ilitokea miradi mingi mingi. Nakumbuka siku nyingine nimempigia simu, anasema sasa, Babu Mashaka, Mungu anasema anakupatia kazi kwenye, anaita kibuga cha Nyerere. Kibuga kwa lugha ya Wanyarwanda wana maana kiwanja, yani kiwanja cha Nyerere, airport ya Nyerere. Mnafahamu watu wa Dar es Salaam kuna uwanja wa ndege unaitwa uwanja wa Nyerere. Kwa utapata kazi pale. Kweli nakwenda napata kazi, nikapata kazi kubwa tu ya milioni 30 ya kupitisha, kuhamisha umeme, waya wa umeme badala ya kupita huko juu upitishwe chini ya barabara, tuiweke mtaro tuupitishe kwenye barabara. Tunakataka hiyo barabara ya lami, tunatoa kwenye nguzo, unapita alafu unavuka upande mwingine, unarudi tena kwenye nguzo. Ni 30 million. Tukapata tena miradi mingine, tukaomba tena. Kwa kila mara nikiwa na shida tena. Sasa ikawa kwanza nikawa nina furaha kubwa sana kwamba kwa kweli nimekutana na mtumishi wa Mungu. Huyu ni nabii wa ukweli, na ni kweli naanza kusikia prestige kwamba kwa kweli Mungu ananibariki kweli kupitia hawa manabii. Na nilikuwa na furaha kubwa sana kwamba kuna watu hapa Tanzania, kuna watu zaidi ya milioni 60. Why me? Kwa nini mimi? Kwa hiyo nikaanza kusikia fahari kubwa kwamba kwa kweli napendwa na Mungu na Mungu ameonekana kupitia hawa nabii kwangu. Kwa hiyo nikawa naendelea, napewa kazi, nimefanya kazi huko Masasi ya kufanya ukarabati wa ofisi ya mifugo 28 milioni. Nimefanya kazi nyingi, nimefanya kazi pale Kibaha ya kujenga mitambo ya biogas, watu wanaofahamu Wipas Secondary School 98 million. Nimefanya kazi nyingi, watu wanafahamu Ubongo Islamic High Secondary School. Nimefanya pale mradi wa milioni 110. Nimefanya kazi, lakini miradi yote ilikuwa lazima nipige simu kwanza kwa Nabii Obedi Uganda, halafu ananiombea. Akiniombea anasema, kwanza anasema fumba macho, nafumba, nafuata utaratibu wa ibada, nafumba macho, afu namsikia anaomba, Baba Mungu, unamkumbuka Babu Mashaka, mlitutuma kwake Baba. Baba msaidie mtu huyu, alitutendea ukarimu, alitufanya tukaondoka kule gerezani, tulikuwa na matatizo lakini sasa tuko huru, na tunakuomba Baba Mungu mbariki, msaidie, mfungue katika matatizo yake, mpe miradi. Basi kila mara walikuwa wakifanya hivyo na nilikuwa napata kazi nyingi. Watazamaji, nilikuwa napata kazi nyingi sana. Nasema kazi nyingine huko wanaofahamu Iringa, nimefanya kwenye sekondari inaitwa Idodi Secondary School, project ya milioni 140 ya biogas. Nimefanya miradi mingi sehemu mbalimbali. Kama ninavyosema, nilikuwa wakandarasi wa ujenzi wa mitambo ya biogas, wakandarasi wa ujenzi wa nyumba na wakandarasi wa ujenzi wa barabara, civil works, construction na miradi ya energy, renewable energy. Kwa hiyo tumefanya maeneo mbalimbali, siwezi kutaja hiyo miradi yote, lakini inakwenda kwenye tune za bilioni. Kwa hiyo nikawa nafanya haya matukio ni kati ya mwaka 2010 nilipokutana na hawa manabii kule Kasulu, nimeendelea kufanya nao chini ya kuombewa katika miradi mbalimbali na hawa manabii mpaka mwaka 2014 mwishoni. Lakini wakati naendelea sasa, 2010 tunafanya kazi nzuri, 2011 tumefanya kazi vizuri. Sasa 2012 ikaanza kujitokeza kitu ambacho sio cha kawaida. Nikaanza kuona kwanza utaratibu ulikuwa hivi, nikishapewa mradi hawa watu waliniambia, wewe unafahamu taratibu za utaratibu wa kanisa ni kwamba ukishabarikiwa lazima ukatoe fungu la 10, lazima utoe katika mapato yako, lazima umrudishie Mungu ile sehemu yake, sehemu ya 10. Nilikuwa nimeshasikia sikia, nimeshajulishwa. Kwa hiyo ilikuwa kila kazi, kuanzia kazi ya kwanza, kila kazi ninayopata nilikuwa kwanza napiga hesabu. Kwa mfano ile kazi ya Mwanza nilipiga hesabu nikakuta hapa na kitu kama milioni 15 faida. Kwa hiyo nikajua hapa fungu la 10 ni kama milioni 1,500,000. Kwa hiyo nikapeleka, nikapata hiyo kazi hapo Galanos, nikajua pale na kitu kama faida 10 million, nikapeleka milioni 1, sikuwa na tatizo. Nimepata kazi pale sehemu mbalimbali. Nimewahi kutoa fungu la 10 kwa hawa ndugu zangu mpaka imefikia 6 million. Nimewahi kutoa 4 million. Kusema kweli nilikuwa mwaminifu, na hata wao walikuwa wananipenda, walikuwa wananisifia sana kwamba wewe bwana ni mwaminifu sana, ni mwaminifu, na huo uaminifu wako ndio maana Mungu anakupenda na ndio maana anakubariki. Kwa kweli na mimi nilikuwa najisikia fahari ya kumtolea Mungu ile sehemu yake. Sikuwa na mashaka kabisa, nilikuwa na uhakika kwamba namrudishia Mungu haki yake. Kwa niliendelea kwa mfumo huo. Nimefanya kazi nyingi, ni nyingi. Mimi sio watu wengi wananifahamu. Nimefanya kazi katika wilaya mbalimbali na kazi nyingi. Bahati nzuri nimefanya kazi za serikali, nimefanya kazi za ambazo nyingine nilikuwa naandika, watu wanafahamu. Nimefanya kazi nyingi REA, nimefanya kazi nyingine halmashauri mbalimbali, nimefanya sio mgeni, watu wengi wananifahamu. Na ingawa watu walikuwa hawafahamu huo utaratibu napataje hizo kazi, lakini wanajua kwamba nilipata kazi, na kusema kweli nilikuwa nafanya kazi vizuri na hakukuwa na tatizo upande wa kazi zote. Nilizifanya kwa utaratibu wa viwango vinavyotakiwa Na hakukuwa na tatizo wa hizo kazi ninazofanya. Lakini kadri ninavyofanya hapo 2010 nimefanya 2011, 12, hapo katikati kukaanza kujitokeza kitu kwamba nimepata kazi sasa, najua hii kazi nina faida kwa mfano milioni 40, natoa fungu la 10 milioni 4. Sasa kinachojitokeza najikuta nikishapeleka lile fungu la 10 kule Uganda, nilikuwa napeleka tu kwa hizi njia za kawaida, nyinyi mnafahamu wanaoishi Dar es Salaam, na kwenda pale Mlimani City kuna watu wa EMS, au nakwenda nini posta pale through EMS, napeleka kama natoa hizo fedha. Nilikuwa na shirika pale Mlimani City la kusafirisha vifurushi kwa nchi za nchi nje ya nchi. Kwa napeleka pale hizo fedha, wao wana record, wao wanapiga simu kule Uganda, huyo mtu anapigiwa anakwenda kuchukua fedha kwenye shirika hilo ambalo liko Uganda kule. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, ni kwamba nikishapeleka hapo Dar es Salaam Mlimani City na kabidhi zile fedha kwenye hilo shirika, wao wanapiga simu kwenye shirika lao kwamba kuna mtu anaitwa Obedi atakuja hapo Kampala Uganda kwenye ofisi zenu, mpeni 4 million. Kwa ilikuwa ni kitu within saa moja yule mtu alikuwa anapata hela zake. Sasa nilichokuwa nashangaa baada hapo 2012 kila nikitoa fungu la 10 nimetoa milioni 4, utakuta sasa kwenye mradi ninaofanya ninajikuta nina hasara ya 40 million, milioni 40. Nikifanya tena kazi nyingine labda ninaona nina faida ya milioni 30, natoa milioni 3 fungu la 10, najikuta nina hasara ya milioni 30. Kwa hasara zikaanza kuji-accumulate, zinazaliwa siku hata siku zinaongezeka. Sasa nafanyaje? Kwa sababu lazima niwe mwaminifu kwenye kazi ya serikali. Kazi ya serikali lazima nifanye vizuri. Kwa ili nifanye kazi vizuri, lakini sina hela, mradi wa watu haujaisha. Kwa nilichokuwa na opti sasa ni kwenda kwenye maduka ya vifaa vya ujenzi na kukopa ili nimalize kazi ya watu ya serikali. Mimi nimefanya mkataba, serikali isije kanifunga. Kwa hiyo nakopeshwa vitu na kwenda kufanya huo mradi wa serikali namaliza. Lakini wakati namaliza mimi nabakia na madeni. Kwa hiyo nikajikuta na kuwa na madeni mengi. Kazi za serikali zimefanya vizuri, lakini huku nadaiwa na watu mbali mbali. Nadaiwa huku milioni 20, huku nadaiwa sijui milioni ngapi. Kwa hiyo nikawa na madeni makubwa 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 makubwa. Sasa hapo katikati madeni yanazidi kuongezeka. Hayo madeni yakafikia mpaka milioni 250 ninadaiwa. Sasa nafanyaje? Nadaiwa milioni 250. Kwa haraka nafikiria nitalipaje? Kweli nikiomba mradi unakuja, lakini huo mradi tena nikiufanya nashindwa kulipa kwa sababu nakuta tena nimetengeneza deni jingine. Kwa hiyo nikawa na madeni makubwa. Sasa nafanyaje? Kitu kingine ambacho niseme, mimi nilikuwa tunaendelea kumwangalia mtumishi wa Mungu yule TB Joshua kila wakati, kila wakati, na nilikuwa nimeanza kujenga tabia ya kila Jumapili kwenda kwenye walikuwa na live service, Sunday service, ibada live kutoka Nigeria, ibada inafanywa live ya TV. Kwa hiyo mimi ikifika Jumapili nakwenda hapo kwenye TV naabudu kama mtu ambaye yuko kanisani, naona tu kama niko kanisani, lakini ninaabudu through TV. Nimefanya hivyo kwa miaka mingi na nikaanza kujengeka. Sasa nimeanza kujengeka sana, naanza kumuelewa nani Yesu, naanza kumuelewa vizuri. Marehemu TB Joshua alikuwa anahubiri vizuri, naelewa mafunzo, nazidi kuelewa. Nimesikiliza mahubiri chungu mzima. Mark you ni kati ya 2010 na wakati huo ni 2012. Baadaye nikagundua kumbe huyo mtumishi hapo Dar es Salaam, kumbe wakati nawaangalia pale kwenye TV naona kuna watu wana bendera za Tanzania wako kwenye kanisa lile huko Nigeria, Lagos. Sasa nikawa najiuliza hao wameendaje? Kwa nini wameenda huko? Katika kupeleleza ndio nikajua kwamba kumbe TB Joshua ana ofisi pale mjini Dar es Salaam katikati kwenye jengo la pale ofisi hapo karibu na New Post Office, opposite kuna jengo linaitwa la Mkapa. Hapo kuna ofisi za wakala wa TB Joshua. Na wakati huo kulikuwa na maji ya baraka ambayo Unaenda pale unanunua hayo maji ya baraka ambayo unaweza kuyatumia kwa kuomba chochote, lakini kwa jina la Yesu. Basi kwa sababu ya mazingira, matatizo ya